Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutakuwa na salamu maalum kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi cha CCM Dr. Bashiru Ally. Kwa hiyo tuanze na la kwanza ambalo ndilo la msingi sana. Kama ambavyo sote tunafahamu, leo tarehe 20 mwezi Januari mwaka 2020, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kuwa ndio itakuwa ukomo wa zoezi la kusajili line za simu kwa mfumo wa alama za vidole, na kwamba wananchi ambao watakuwa hawajajisajili katika mtindo huo basi laini zao za simu zitafungwa. Na takwimu za TCRA zinatuonyesha kwamba mpaka kufikia tarehe 12 Januari ya mwaka 2020 laini zilizokuwa zimesajiliwa zilikuwa 26,170,137, ambayo ilikuwa asilimia 53.8 ya line 48,648,864 ambazo zinatumika nchini hivi sasa. Hii ina maana kwamba line za simu 22,478,727 ambayo ni sawa na asilimia 46.3 zilikuwa hazijasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole. Tukichukua takwimu hizi za TCRA za tarehe 12 mwezi Januari mwaka huu, inamaanisha kwamba Watanzania wapatao milioni 22, ukiacha wachache ambao watapungua kuanzia hiyo tarehe 12 mpaka tarehe 20, watakuwa nje ya mawasiliano ya simu. Kwa hiyo jambo hili ukilitazama kwa tafsiri nyepesi ni crisis. Hili ni janga. Kuweka line zipatazo milioni 22 nje ya mawasiliano ni janga. Ni janga kwa mtu mmoja mmoja, ni janga kwa familia, ni janga kwa taifa. Kwa ndio maana sisi tukaona ni muhimu sana tuwaite waandishi wa habari ili tuweze kuaddress jambo hili, kwa sababu likiachwa liendelee kama ambavyo linaenda litatupeleka shimoni. Na kwa kweli, ingawa takwimu unaweza kusema ni wastani wa asilimia 46 za Watanzania ambao watakuwa nje ya mawasiliano, kwenye baadhi ya maeneo hali ni mbaya sana. Kwa mfano, katika mkoa wa Kigoma takwimu zinatuonyesha kwamba Watanzania ambao laini zao hazijasajiliwa, na sisi tumefanya ufuatiliaji juzi, wanafikia asilimia 73, na kwenye baadhi ya halmashauri idadi hiyo inafika mpaka asilimia 90. Na kwa kweli sababu ziko nyingi ambazo zinasababisha hali iwe hivi, lakini sababu mama ni Watanzania wengi kukosa kitambulisho cha uraia kinachotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kwamba tumeweka mchakato wa kusajili laini uende sambamba na mchakato wa kupata vitambulisho vya uraia, na Watanzania wengi hawana vitambulisho ama namba za uraia, kwa hiyo hawawezi kujisajili. Na kwa mfano kila mara jambo hili likiwa addressed, viongozi wenye dhamana, rais mwenyewe Rais Magufuli, waziri mwenye dhamana Waziri Kangi Lugola, wamekuwa wakisukumia mpira wa lawama kwa NIDA bila kuangalia NIDA imewezeshwaje kwa rasilimali fedha, NIDA imewezeshwaje kwa vifaa vya kisasa vya kuweza kuendesha zoezi hilo, NIDA imewezeshwaje kwa rasilimali watu. Ukweli ni kwamba NIDA inaonekana wazi imeelemewa kabisa. Na wananchi wakijaribu kuhoji, kwa mfano kwenye yale maeneo yenye crisis, kwa mfano tumefuatilia katika mkoa wa Kigoma katika hii ziara ya katibu mkuu wa CCM, wananchi wamehoji kwamba sisi tumefanya application, tumefanya maombi ya kuomba vitambulisho hivi, lakini NIDA hawatupi.
Na wengine wanavifuatilia mwaka mzima, wengine miezi mingi tu hawapati, hasa wanaokaa katika maeneo ya mipakani. Na waziri mwenye dhamana, naibu waziri wa mawasiliano ndugu Nditiye, kwa taarifa tulizonazo anasema Kigoma shida kubwa, watu wengi ni wakimbizi. Sisi tunadhani naibu waziri Nditiye, kama kweli haya ambayo yanasemwa ameyasema ndani ya vikao vya CCM aliyasema, anapaswa kuwaomba radhi wana Kigoma na CCM kinapaswa kuwaomba radhi wana Kigoma. Wananchi wa Kigoma ni Watanzania sawa kama walivyokuwa Watanzania katika maeneo mengine ya nchi. NIDA iwe wazi, mtu amefanya application, kama kuna shida katika application yake, shida hizo ziwekwe wazi kuliko kuwakarisha watu wapatao asilimia karibu 70 wako nje ya mfumo, hawana vitambulisho, hawawezi kujisajili. CCM ituambie kama haina mpango na wananchi wa Kigoma na maeneo mengine mbalimbali ambao watu wanafanya application lakini application zao hazizai matunda. Jambo la pili la kulitazama baada ya kupata picha inayoonyesha uzito wa tatizo lenyewe ni iwapo line zitafungwa leo, nini kitatokea? Watu wengi tunaangazia kwamba wananchi wengi watakosa mawasiliano, lakini ukweli ni kwamba mfumo wa matumizi ya simu sasa umefungamanishwa sana na mfumo wa maisha na uchakalikaji. Kwa mfano kupitia simu saizi Watanzania wengi hata hawana akaunti za benki, wanatumia line zao za simu kufanya miamala ya simu, na hata huduma nyingi saizi tunazipata kwa kupitia simu za mkononi. Ndio maana ukifuatilia takwimu zinazotolewa na TCRA kwa mwaka uliopita inaonesha robo tatu ya mwaka 2019, kwa maana kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Septemba, miamala ambayo imefanywa kwa njia ya simu inafikia thamani ya trilioni 16. Kwa hiyo utaona umuhimu wa hii mfumo huu wa upatikanaji wa huduma kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo ukizima simu leo inamaanisha Watanzania ambao walikuwa wanafanya miamala kwa simu ambao hawajaweza kusajiliwa hawatoweza kufanya hivyo. Watanzania waliojiajiri kwa kupitia utoaji wa huduma za miamala kupitia simu za mkononi hawawezi kufanya hivyo, watu wa Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika. Unamaanisha madereva wa Uber ambao hawajaweza kusajiliwa kwa alama za vidole hawawezi kufanya hivyo, na orodha itaendelea, itakuwa ndefu. Hata serikali itakosa mapato kupitia kodi mbalimbali ambazo inazipata. Kwa hiyo tukiruhusu jambo hilo, jambo hili litaua mfumo wetu wa kufungamana kijamii, itaua uchumi wetu na itaathiri sana maisha yetu ya kila siku. Sasa tuliwaita ili tuwape msimamo wetu. Sisi tuna hoja tatu. Hoja ya kwanza, tunaitaka serikali isitishe mara moja mpango wake wa kuzima line za simu hadi hapo Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yaani NIDA, itapoweza kuwawezesha Watanzania wote wenye uhitaji kupata vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo la kwanza, NIDA ihakikishe kila Mtanzania anayetaka kitambulisho cha uraia ama mfumo ambao wameuanzisha wa kupata namba za uraia, kila mmoja amepata kitambulisho chake. Sasa hapo unaweza kuwapima Watanzania kwamba tunawekea deadline kuanzia hapa mpaka hapa. Mtu asipojiandikisha basi anaweza kuzimiwa laini yake. Ndio maana sisi ACT Wazalendo hatuna shida kama kuna Mtanzania ambaye tayari amepata namba na tayari amepata kitambulisho cha uraia na hajakwenda kujiandikisha kwa alama za vidole, kama serikali ikiwa na mpango wa kuwafungia hao mpaka watapojiandikisha, it makes sense, inajenga picha fulani ambayo inakubalika. Lakini Watanzania hawajapata vitambulisho vyao vya uraia, hawajapata namba zao za uraia, alafu unaweka deadline hiyo, haikubaliki. Na sisi tunamkumbusha Rais Magufuli, hata yeye mwenyewe mwanzoni ilikuwa haimuingia akilini, na amewahi kunukuliwa katika matamshi akisema huu mpango huu wa kuweka sharti la kujiandikisha kwenye alama za vidole kwa kutumia vitambulisho vya NIDA hauwezekani. Japo rais alibadilisha mawazo baadaye, lakini sisi ACT Wazalendo tunaamini hauwezekani mpaka pale NIDA itapowezeshwa kwa nyenzo Na miundombinu itawawezesha wao kutoa vitambulisho vya uraia kwa watu wengi. Ndipo hapo ambapo unaweza kuweka ukomo. Kwa hilo ni la kwanza, tunataka NIDA isitishe ukomo mpaka pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.